Leo nataka usikilize neno hili alafu niambie kwenye comment hapo chini umejifunza nini na umeangamua nini kwenye maisha yako. Ukisoma Kumbukumbu 28:7 anakuambia hivi kwamba Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hebu wewe unatafakari nini juu ya hilo? Kwa nini Mungu kakwambia hilo neno? Na je, umeliamini? Na kama umeliamini, utaanza lini kuliishi kwenye maisha yako? Na je, ukianza kuliishi utamtukuza Mungu? Maisha ya watu wengi hapa duniani, tunapoyaona maneno ya kwenye maandiko huwa tunaona ni maneno tu, lakini ile ni roho, tena ni uzima. Maisha hapa duniani, siri zote za mbinguni zimejificha kwenye Biblia Takatifu. Unaposoma neno lolote linao uwezo wa kuhamisha milima. Unaposoma neno lolote ukaliamini, linao uwezo wa kufungua maisha yako. Unaposoma neno lolote kwenye maisha, limebeba ujumbe na taarifa ya Mungu na utabiri wa Mungu kwenye maisha yako. Na mimi leo nataka nikwambie, Bwana ameshawafanya dakika hii maadui zako kupigwa mbele yako. Nataka nikwambie, maadui zako sasa hivi wamekuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Unachotakiwa ni kuanza kuona matendo makuu kwenye maisha. Liamini hili neno dakika hii, na kupa uhakika kuanzia dakika hii, piga picha, ndani ya siku tatu utaona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani huwa tunaposhambuliwa na maadui tunaanza kupanic. Usipanic. Mungu anakuwa ameshawatolea milango saba, watakimbia. Ndugu yangu, wamekuja kwa kushambulia, wewe utaona watakulana wao kwa wao, watakula nyama yao wenyewe. Kuna mfano mmoja, dada moja, yeye alikuwa sehemu fulani anafanya biashara. Alikuwa anashambuliwa na wale majirani zake wengi, walikuwa wakija wakikaa pale mbele, wanaanza kumnenea maneno, wanaanza kumshambulia, wanaanza kumtukana, wanaanza kumshambulia. Lakini yeye akamlilia Mungu. Alikuwa anasoma maandiko matakatifu kila wakati akiwa ndani ya biashara yake. Lakini siku tatu zilipopita mambo yalibadilika. Nilimshauri nikamwambia, fanya hichi kitu, soma maandiko 1, 2, 3. Nakupa uhakika hili mojawapo lilikuwa ni andiko, lakini siku tatu hazikuwa nyingi, mambo yalianza kubadilika. Wale wale waliokuwa wanamshambulia wakaanza kulana wao kwa wao. Ndio maana maandiko yanasema, nitawafanya maadui zako wanywe damu zao wenyewe, wale nyama zao wenyewe, walane wao kwa wao. Na mimi nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, unaoteseka, unahangaika bure, maadui zako watakula nyama zao wenyewe, maadui zao watakunywa damu yao wenyewe. Ndugu yangu, kama mvinyo watakunywa damu zao wenyewe. Unachotakiwa wewe ni kutafuta kutengeneza na Mungu, alafu na kuwaombea baraka kwa jina la Yesu. Leo kila chochote kinachotaka kukuangusha kitaanguka mbele yako. Chochote kinachokuja kwa njia moja ili kikuue kitakufa chenyewe kwa njia saba. Maisha yako wewe una ulinzi 100%, usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.